Mchezaji wa Yanga ukimwona mpaka mchezaji ameenda upande wa pili, ujue uongozi wa Yanga wamemtakia tu go to head. Lakini hivi hivi nimekwambia hivi washagaragara bado Max Nzengeli si yule pale, unaona wanavyosema msimu 2025 26 wanataka kumchukua Max, labda sio Max Nzengeli huyu hapa. Unajua wanavyosikia Max, labda Max mwingine sio huyu Nzengeli, hasa kuchomekea, tupo naye na tunatamba naye. Mali ya serikali, washaikuona mali ya serikali inauzwa ndugu yangu? Mbona kuna vitu vingine unajua hawa wanataka tutoe mchezo, yani wanavyoongea kwamba Max Nzengeli anaenda upande wa pili, hawa wanataka tutoe mchezoni kuelekea mechi husika, na sisi tunasema kwenye reli hatutoki. Max Nzengeli tunatamba naye na ishu yao tushaishitukia. Kwa hiyo hapa wanacheza wanapiga piga kwagu paguze. Max Nzengeli, niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, Max Nzengeli tupo naye na tunatamba naye. Sijawahi kuona mali ya serikali ikauzwa ndugu zangu. Ngoja niendelee kula mua, maana hawa watoto hao wanajidanganya, wanakwambia eti oh, leo baridi kali sana huku juu.
Mzee Utopolo, wakati unaendelea kula mua, imeonekana Aziz Ki amekuwa anakosa penalti mara kwa mara, au ndio yule Hamisa Mobetto tayari ameshautafuna uloto wake wote?
Eh bwana. Kwanza nikwambie penati kwanza zinaga mwenyewe na penati jamani, asiwaambieni mtu, na mpira miguu unaweza ukaona rahisi rahisi, nenda kacheze wewe uone. Penati hainaga mwenyewe, yaani golikipa hapa ile inaitwa miguu ya mtu mzima, mpira huu hapa huu, golikipa huu hapa uko hapa. Penati asikwambie mtu, wanakosaga kina magoli ya penati kina Holland, wanakosaga kina Fedulino huko nini Aziz Ki. Na penati kama tungezipata zote mbili, watoto wa Mudi wangejenga kibonge huko, akasema Yanga yapata penati mbili, na ndio maana papatu papatu za Kagera tulikuwa tunaziona, tukaona Aziz Ki penati akikosa, lakini najua tuko kwenye upande huko goli la kwetu ile ndio ikapatikana penati ya pili. Unaona sasa ilipopatikana penati ya pili akaenda kupiga master Miti Zua Zua Pacome ambao watoto wa Mudi wanamhitaji kesho kesho kutwa, mpaka wamepandisha na jezi kwenye dirisha dogo. Sasa kwenye masuala ya penati asiwaambieni mtu, sisi tunachokijua tumepata magoli manne, tumewakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi mpaka sasa hivi. Da, baridi linanigonga kwa kweli huko juu. Ngoja niweke shuka vizuri, maana da kuna baridi kali.
Lakini wanasema nyinyi kwa muda mfupi tu mnakaa pale kwenye kilele.
Muda mfupi na wakati kweli kesho anakwenda kukutana na wanaume wa kulungwa kule nani wa Tabora wale. Moja kati ya timu ambayo ina changamoto zake, wamedondosha miwili ya Dar mibuyu miwili ya Dar es Salaam, wamemdondosha kidume mimi. Hivi kati ya mimi na mtoto wa Mudi nani ana ubora? Mimi na ubora kuliko toto la Mudi, lakini chaki mimi nimefungwa nani na Tabora. Haya za toto la Mudi lilivyokuwa bovu vile, nenda kukutana na Tabora wao waka mpaka analipuka kina Makambo kule. Toto la Mudi sioni kesho sehemu kwenda kupenyea. Kesho linakufa, mimi naendelea kukamata msimamo wa ligi na pointi zangu mbili. Baridi kali nalipiga mimi. Alafu Jumatano tuko hapa hapa. Zile wale nani Geita Gold, Ken Gold. Tuko hapa hapa. Nashinda mechi hiyo na kuona lipiko toto la Mudi. Kwenye pointi 5. Mtoto wa Mudi anashindia wapi? Naomba kesho marefari kesho kule. Wawe fair. Yaani ninachokiomba mechi ya kesho. Kuelekea mechi ya kesho Tabora dhidi ya Toto Mudi. Naomba kesho refari awe fair. Yaani akiwa fair kesho naziona goli 4. Mtoto Mudi anakwenda kuchomokia wapi kaka kapira papatu papatu lao lile.
Makambo Yakuba hawapo uwanjani na wachezaji wao inasadikika bado vibali havijakamilika. Huoni kwamba wanaenda kuangamia vibaya Tabora United?
Unajua kaka, mtego hao na zugo. Sasa wewe kesho kaa kwenye kibanda, angalia Makambo aliyopo hayupo, ama wale wachezaji wanasema hawapo, kama hapo kesho wapo wote, wamejaa kama mchele kitumbo, wamevimba namna hii kama mchele kitumbo. Kesho nimefuatilia benchi la ufundi la Tabora, hakuna hata mchezaji ambaye anaumwa, sijui ana mawazo, wote kesho wanashuka dimbani. Kwanza wanaitaka ile pesa walioahidiwa na mkuu wa mkoa wa Tabora, amewaahidi milioni 500 na mpaka sasa ashachukua advance milioni 250, bado 250. Kesho anasema mpira ukisha tupia, yupo kama Mama Samia mkuu wa mkoa anaambia pesa yao pale pale. Sasa toto la Mudi hili kwa jinsi ninavyoliona kesho kule linakwenda kupelekewa moto. Kwa hiyo ligi kuu Tanzania bara naendelea kupiga sefi nikiwa huku juu na ninapokula mio kwa baridi na mimi huko juu napiga masefi leo mpaka kwenda kunyanyua kombe la Golden Leaf. Unajua raha ya mimi hapa kwamba ligi kuu Tanzania bara walikuwa wamenishukia wale vibaka waliolilishika kwa muda ile ligi kuu Tanzania bara. Sasa wale vibaka tushawakurupusha, naongoza mimi mwenye heshima zangu mjini, kwa sababu ukizungumzia timu bora Afrika Mashariki na Kati ni Yanga, kuna mtu mwingine. Ukimsikia mtu anaongoza ligi kuu Tanzania bara, hebu muangalie vizuri vizuri, ana uhakika kubeba ubingwa au umemshikia tu mtu nafasi? Kwani tushikia nafasi.
Tumewakurupusha sasa, tunarudisha kwenye kipindi. Sasa tumesharudi kwenye hadhi yetu, tunapiga maseti mpaka tunaenda kubeba kombe la Golden Leaf.
Ubora wenu ni upi ikiwa hata kombe la klabu bingwa mmetolewa, wao hapo kwenye kombe la shirikisho wanaendelea?
Na ndio maana nimekwambia kombe la shirikisho, kombe la luza, kombe la watu waliofeli. Ile mechi dhidi ya nani wale nani Msalija, si ndio hivyo? Tumecheza pale Benjamin Mkapa. Naweza nikakwambia ile mechi bila watoto wa Mudi kututupia ukinyemba, sasa hivi tungekuwa robo finali. Sasa wametutupia ukinyemba, tumetolewa. Na sasa tumewaacha sasa kwenye hii robo finali ambao msimu yote maishaga robo finali mpaka tunawaita kina mwaka robo baba. Sikashatumbukia kwenye shimo wale ambao wanaishaga robo finali. Kutoka hapa ni shughuli, na kutoka humu ndani kwenye shimo mpaka umletee ngazi. Kumletea ngazi nani? Kwa sababu mimi sioni cha maajabu cha kunipigia kelele mtoto wa Mudi kwa papatu papatu zile kombe la shirikisho la robo finali, atafika wapi yule? Yaani hapa kashafika kwenye kisima cha burudani na biashara inaishia hapo hapo. Kaka aende hapa anakwenda kukutana na wanaume na dunguko na dunguko, biashara imeshaisha kaka. Yeye ili nimuone yuko bora, mwambie na kavunja historia nilofikaga mimi kule. Mwambie akalete kombe, mimi nilirudi na medali hapa, nilitoka kwa kanuni nikarudi na medali. Sasa vunje story na avunje rekodi yangu. Mwambie narudi na kirudi na kombe baba hapa hapa. Tanzania inageuka kuwa Tanganyika kaka, kwa pira lile la popote la watoto wa Mudi. Pira bovu lile mimi sijawahi hata kuliona kaka. Huyo mtoto wa Mudi ambaye mnasema yuko bora, jamani, tarehe 8 mwezi wa 3 kwani mbali? Na kwenda kufua goli ngapi? Goli 5 mwezi wa 3. Natangaza ubingwa na nabijua benchi zima la ufundi la benchi zima la watoto wa Mudi kaka. Mimi sicheki na watoto na sicheki na wowote na sicheki na watoto. Hatuchezi na watoto mtoto yake ni nepi baba. Mimi nashukuru nishakukusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Hii ndio Yanga kaka, pia uinome pia wa Yanga sule. Tunaulinda tukutane tena Jumatano. Mimi nakula miwa tu kwenye msimamo wa ligi. Nikiwa napigwa baridi ni kali kweli kweli, nalishuka swali nitoshi ili sijui. Baridi ni kali kweli kweli, yani nilishuka na neno na dogo. Ndio maana vile vitoto vilikuwa vinabweka. Baridi kali namna hii dogo aisee. Baridi kali sana. Huko juu huku. Ndio maana vile vitoto vilikuwa vinabweka. Ngoja nijifunike vizuri. Baridi kali, baridi kali, baridi kali.
Kweli kweli.
Naam. Yaani sio nilipamisi, mimi mwenyewe nilikuwa majua kwa nilikuwa nalia. Haiwezekani ligi yetu Tanzania bara ina viwango vya hali ya juu. Ligi yetu imekamata nafasi ya 4. Alafu kiangalia kwenye msimamo wa ligi wanaongoza wale vibaka wale. Sasa wale vibaka tushakurupusha sasa hivi. Wapo Bonyokwa sasa hivi. Sasa hivi watoto waambieni waulize kama hivyo wanaumia wakiwa wapi kwanza? Hebu waulizeni watoto. Yaani matokeo ya leo, yaani watoto wa Mudi wameumia kuliko Kagera mwenyewe. Kwa hiyo waambieni haya ndiyo maisha, na mpira uhitaji hasira, inahitaji uvumilivu tu. Kwa hiyo waambieni wale wahuni tushawakamata, tushawatoa kwenye msimamo wa ligi na baridi natupiga kama unavyoona mimi nazidi kujifunika mashuka sasa, baridi kali sana. Waishabani msaidieni jamani. Nazidi kula miwa. Kwa hiyo tuambie sasa hivi wale wahuni wa service leo wako Bonyokwa ama hawa? Ninaposema wako Bonyokwa, nenda kagugu wa service engineer si yuko kule nani kule? Morocco, kakabidhiwa ofisi sasa yuko Morocco kule. Haya Mangungu Google yuko wapi sasa? Yuko Bonyokwa. Haya ame Google sasa hivi. Yuko nani kwa Mpalange kule. Ah, Google kama yuko Morocco kule. Kongo mali ligi kuu ilikuwa inaongozwa na vibaka. Sasa hivi tushawatoa. Kwa hiyo watoto Mudi wanaumia wakiwa wapi? So walikuwa wanatamba wanasema washuki, tushakurupusha. Na huko wanakosema kesho wanashinda, wanashinda njaa. Waambeni mimi naendelea kula. Mimi ndio rais wa hehe wote Tanzania, semaji la kama vile jeshi la mtu mmoja. Msimamo wa ligi sasa hivi wenyewe unachekelea, tumekamata mabingwa wote makombe yote mawili ya Golden Leaf. Tunazidi kumwagilia moyo, hatucheze na watoto sisi. Ngoja niendelee kula mua. Hauna unataka nikupe muone wewe mwandishi habari, maana nyinyi ndugu zangu nilikupe muone.
Shukrani sana.